Mpira wa Tanzania siwezi kumpongeza kwa sababu hata sisi tunafanya mambo mazuri ambayo hatujawahi kupongeza.
Mm. Mm.
Hatuna utamaduni huo. Unajua hii ni jambo la kiutamaduni.
Mm.
Sisi utamaduni wetu ni kwenda kuzikana mgonjwa wa Simba, Yanga, kutakiana pole, lakini level ya kupongezana katika jambo hilo hatujafika.
Mm. Mm.
By the way, mimi sipendi unafiki.
Mm.
Mtu ambaye nahisi hakunitendea mema na hatujawahi kukutana, naweza nika yani eti kumpongeza, yani kwa nini nifanye unafiki?
Mm.
Ili iwe nini? Sina shida naye kama binadamu, na ndio maana amepata misiba miwili mimi nikiwa niko Yanga, yote nimekwenda.
Mm.
Amefariki okay, wa babake, sorry, babake nilikuwa niko Simba, wa mamake amefariki nilikuwa niko Yanga, lakini nimekwenda kuzika, sababu ni jambo ambalo ni utamaduni, haijalishi mligombana.
Mm.
Mimi siwezi kwa mtu hata tumegombana vipi, alafu swala msiba bado niendeleze ugomvi. Mimi huo siwezi. Naona msiba ni kitu exception, maradhi ni kitu exception, lakini tu eti kafanya hiki nimpongeze. Mimi nishafanya mangapi? Mbona sijapongezwa naye? Mimi nimefanya madude makubwa kwa mwaka mmoja, nimeshinda ubingwa nikiwa msemaji unbeaten.
Mm.
FA ngao ya jamii, nimewapasua Simba mara tatu nikiwa huko. Mbona alisema aje hongera bwana, toka kuondoka hapa unatupiga. Angesema hivyo na mimi ningeomba hongera bwana, umeteua mambo, tutashirikiana kwa maana ya misiba, maradhi, hata harusi.
Mm.
Lakini hili la kupongezana, sababu mimi sisi tunafahamu makubwa kwa sababu siasa zetu ambazo tumezistandardize wenyewe na tubaki nazo hizo hizo kwa sababu hazina nani kitu kibaya.
Mm.
Hizi tutazifanya mimi sioni ubaya wake. Kwanza alafu unaona ina pambo hivi, inapakwa rangi, inapakwa mafuta, inafanywa kama kitu special, inafanya kama vile, na hata sema sasa hivi wao ndio watakuwa wanasimamia ratiba. It's not true. Mpira hauwezi kupangiwa ratiba na kamati ya mashindano kwamba Yanga eti atadhulumiwa wala msala hana ubaya. By the way, yeye ni mjumbe wa kamati, kuna viongozi, alafu kamati hizi zinakutana kwa ajili ya kupanga fixture, sio kupanga. Unajua watu wanashindwa kuelewa mpira wa level ya juu, labda kwenye level ya kimataifa, kamati ile inapanga mwaka huu labda kutoka na mashindano fulani fulani fulani, inapeleka kwenye Excom, wanaidhinisha.
Mm. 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 Mm.
Haipangi ratiba kwamba huyu atacheza na huyu, huyu atacheza na huyu. It's not their job. Kwa hiyo watu hawajui, maskini ya Mungu. Umeona kama imefanywa hivyo na baadhi ya watu wameichukua hivyo.
Mm.
Lakini kama taifa, kama Tanzania, kupata wajumbe it's fine. Kama ilivyokuwa katika kamati nyingine za mifugo, kamati za nini za AU wana kamati pale.
Yeah.
AU wana kamati nyingi. Wako watendaji wetu hapa wanaongoza kamati za mifugo, wanaongoza kamati za nyuki. Nyuki pia inaongoza kamati Tanzania, inaongoza ya SADC. Ni kamati ambazo zile zile tu, tofauti ya mpira, ile ya nyuki, ile ya mifugo, hii ya wanawake, hii ya mashindano.
Mm.
Kwa hiyo ni kamati tu, sio kwamba ni kitu special sana.